Karibu tena kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media, sauti ya tafakari, mahusiano, mafanikio pamoja na falsafa za maisha. Ndugu msikilizaji, kila mwanaume anayefikiria kuoa lazima akumbuke jambo moja: ndoa sio tu furaha ya harusi ya siku moja, bali ni maisha ya kila siku. Mwanamke uliye naye anaweza kuwa chanzo cha furaha na amani, au akawa mzizi wa majuto na machozi yasiyokoma. Leo tutazungumzia sifa ambazo mwanaume mwenye hekima hatakiwi kabisa kuoa mwanamke mwenye sifa hizi. Mwanamke mwenye hizi sifa ni mzigo, ni sumu na ni tishio kwa mustakabali wa familia. Kila pointi ni onyo na pia ni msaada wa kukusaidia kuchagua kwa busara kabla hujaingia kwenye safari ndefu ya ndoa. Usikurupuke kwa sura au maneno matamu, angalia tabia. Lakini kabla tujaendelea, tafadhali like video hii, share kwa wengine, kwa marafiki zako na ndugu zako, na usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu pamoja na kubonyeza kitufe cha kengele ili uendelee kupata tafakuri zetu za kina zinazogusa maisha yako moja kwa moja kila tutakapokuwa tunaachia maudhui yetu. Asante. Zifuatazo ni sifa ambazo mwanaume mwenye hekima hatakiwi kuoa mwanamke mwenye sifa hizi. Sifa ya kwanza, mwanamke asiyejisitiri au tunaweza tukasema kuwa mwanamke ambaye havai mavazi ya heshima. Mwanamke asiyejisitiri mara nyingi huishi kwa kutafuta sifa za nje badala ya heshima ya kweli. Mavazi ya heshima sio tu nguo zinazofunikwa mwilini, bali ni taswira ya maadili na heshima kwa nafsi yake. Mwanaume akioa mwanamke asiyejisitiri, mara nyingi familia yake itakosa hadhi mbele ya jamii, itakosa maadili na hata watoto watakosa mfano wa kuigwa. Siri kubwa ni hii: mwanamke anayejua kujisitiri anaakisi unyenyekevu na kujiheshimu, lakini yule anayevaa ili awavutie kila mtu huishi kwa tamaa za pongezi, na mara nyingi maisha ya ndoa huingia kwenye maumivu makubwa, kwa sababu hakuna uhusiano unaoweza kustawi juu ya muonekano wa nje peke yake. Sifa ya pili, mwanamke anayetumia vilevi kama pombe. Mwanamke anayetumia vilevi kupita kiasi hujiondolea heshima yake na ya familia. Pombe inapokuwa kipaumbele badala ya familia, heshima hupotea na majukumu huachwa nyuma. Mwanamke wa aina hii mara nyingi hushindwa kuwa nguzo ya familia kwa sababu huchagua starehe badala ya wajibu. Kumbuka, mama ni moyo wa familia. Akiharibika, familia nzima huharibika. Mwanamke anayejihusisha na vilevi hana nafasi ya kujenga kesho thabiti ya familia yake, na mwanaume mwenye hekima atatambua hili mapema kabla hajajifunga kwenye ndoa yenye machungu. Ni lazima atachagua maamuzi sahihi na kuchagua mwanamke mwenye sifa sahihi za kuanzisha naye mahusiano. Sifa ya tatu, mwanamke asiye na aibu. Aibu ni taji la thamani kwa mwanamke. Mwanamke asiye na aibu mara nyingi huzua migogoro, hushindwa kuheshimu mipaka na wakati mwingine hufanya mambo ya kudhalilisha familia yake hadharani. Ndoa sio tu mapenzi, ni heshima na staha. Mwanamke asiye na aibu hufanya ndoa iwe hadithi ya aibu kila siku. Mwanaume anapaswa kutambua hili. Mwanamke mwenye aibu ana thamani, anajua wapi apunguze na anajua wapi akomalie. Lakini mwanamke asiye na aibu hajali hadhi yake wala heshima ya familia yake. Kuwa mwanamke wa aina hii ni kujiletea mzigo wa maumivu ya kila siku. Sifa ya nne, mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume. Mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume Mara nyingi hutengeneza mazingira ya mashaka yasiyoisha kwenye ndoa. Hata kama hajafanya kosa, taswira ya uhusiano wake na wanaume wengi inaleta wingu la kutokuaminiana. Ndoa inahitaji heshima na mipaka. Mwanamke asipojua mipaka yake, mwanamke asipojua mipaka hii hujenga ndoa yenye giza la mashaka kila wakati. Ukweli ni kwamba mwanamke mwenye marafiki wengi wa kiume mara nyingi hushindwa kueleza mipaka ya heshima, na mwanaume mwenye maono ya familia yenye amani hawezi kuishi na mwanamke wa aina hii, hawezi kuishi maisha ya mashaka yasiyoisha kila siku. Sifa ya tano: mwanamke anayependa anasa. Mwanamke mwenye kupenda anasa au mwenye tamaa za kupita kiasi, tamaa ni shimo lisilojaa. Mwanamke anayependa anasa kila wakati, mara nyingi hataridhika na kile alicho nacho. Atataka maisha ya kifahari bila kujali hali halisi ya kifedha ya familia. Atataka kila siku zawadi, atataka kwenda kwenye starehe na mali zisizokoma. Mwanamke wa aina hii huishia kuharibu uchumi wa familia yake na kuacha nyumba ikiwa na madeni makubwa. Mwanaume akiolewa na mwanamke wa aina hii ataishi akipambana kutimiza tamaa peke yake zisizoisha badala ya kutimiza ndoto za familia. Mwanamke wa aina hii si msaada wa kujenga, bali ni mzigo wa kudumu. Sifa ya sita: mwanamke mvivu na muongo. Uvivu na uongo ni sumu mbili ambazo haziwezi kubeba ndoa. Mwanamke mvivu hushindwa kushiriki katika majukumu ya kifamilia. Mwanamke mwongo huondoa uaminifu kwenye ndoa. Mchanganyiko wa haya mawili unaleta ndoa iliyokufa mapema. Familia inahitaji ushirikiano, mshikamano huo unategemea ukweli na juhudi. Mwanamke asiye mkweli na asiye na bidii ni chanzo cha migogoro na kuvunjika kwa ndoa. Sifa ya saba: mwanamke asiye na heshima. Heshima ni nguzo ya ndoa. Mwanamke asiye na heshima kwa mume wake, familia yake au hata jamii yake hawezi kuendesha ndoa kwa amani. Bila heshima, ndoa inakuwa uwanja wa ugomvi wa kila siku. Hata kama kuna mapenzi, bila heshima, mapenzi hayo hufa mapema. Mwanamke anaposhindwa kuthamini na kuheshimu mume wake, haijalishi mali au elimu yake, ndoa hiyo inakosa msingi imara, hivyo inaweza kupelekea kutodumu kabisa. Sifa ya mwisho, sifa ya nane: mwanamke anayedharau ndugu zake mwenyewe. Mwanamke anayedharau ndugu zake mwenyewe mara nyingi huleta picha mbaya ya familia. Kama hawezi kuheshimu ndugu zake, atawezaje kuheshimu ndugu wa mume wake? Mwanamke wa aina hii mara nyingi hujenga chuki, migawanyiko kwenye familia kubwa. Familia siyo tu mume na mke peke yake, bali ni mtandao wa undugu. Mwanamke anayeshindwa kuthamini familia yake hawezi kuthamini familia mpya ambayo ataenda kwa mume wake. Hii ni ishara ya hatari kwenye ndoa yoyote. Hizi ndizo sifa ambazo mwanaume mwenye hekima hatakiwi kuzipuuza. Mwanamke asiye na heshima, mwenye tamaa, mvivu, mlevi au asiyejisitiri ni mzigo wa maisha. Ndoa ni safari ya maisha yote, na kosa moja linaweza kukuliza kila siku. Chagua kwa busara, chagua kwa heshima, chagua kwa maono ya kesho. Ndugu msikilizaji, hapa ni Deep Zone Media, tunaleta tafakuri zinazogusa nafsi yako moja kwa moja. Tafadhali naomba nikukumbushe tena, usisahau kulike video hili, kushare kwa wengine, marafiki zako, ndugu zako, pia bila kusahau kusubscribe na kubonyeza kitufe cha kengele ili uendelee kupata masomo ya kina yanayobadilisha mtazamo wako wa maisha. Karibu kwenye chaneli yetu ya Deep Zone Media, tujifunze kwa pamoja.